Nimekuja kugundua ya kwamba sababu kuu ambayo inamfanya mtu kuwa na wivu katika moyo ni hii. Inafikia mahali mtu unajisikia kupungukiwa. You feel insufficient. Sasa wakati una feel insufficient ama una feel kupungukiwa katika maisha yako, na kuna mwingine sehemu nyingine ako vizuri, unaanza kumwonea wivu. Wakati mwingi, ama jiulize hata wewe, ule wakati ulikuwa unafurahia, wakati ulikuwa mambo yako yanaenda vizuri, una enjoy, una celebrate. Haya, ni wakati gani ulihisi wivu wakati ulikuwa na raha? Wivu unakuja pale mahala ambapo sasa huna furaha, huna amani, you feel inferiority, there is inferiority in you, there is insufficient in you. Sasa ukiona mwenzako anaanza kunawiri, wakati wewe sasa you feel inferior, insufficient, wewe sasa ndo unaanza kuhisi wivu. Unamwonea mwenzako wivu wakati wewe unahisi kupungukiwa. So sababu ya mtu kuonea mwingine wivu ni kwa sababu mtu huwa anahisi kupungukiwa, anahisi upungufu katika maisha yake. Sasa akihisi upungufu katika maisha yake, anakosa furaha, anakosa amani. Sasa kinyume chake ni mwenzake akimwona anafurahia, huyu mtu lazima atamwonea wivu. Ni kwa sababu you feel insufficient. Mbona wakati ulikuwa unafurahia hukuwa na wivu, hukuwa unahisi wivu wakati unafurahia? Watu lazima wajikubali. Jikubali vile ulivyo. Hauna upungufu wowote, huwa uko kamili. Ni akili yako tu. Acha Mungu akusaidie. Mungu yuko kwa ajili ya kila mtu. Acha Mungu akusaidie. Uache wivu. Wivu hausaidii chochote. Sijasikia mtu amepewa tuzo kwa sababu ya wivu mimi. Wivu hausaidii chochote. Wivu hauna cheo kwanza. Utapewa cheo na nani na wivu?